Ule msemo wa kimya kingi kina mshindo tumeuona kwa msanii Aslay. Of course alikuwa kimya sana kwa muda mrefu, lakini final kwanza ametangaza kufanya kazi na Rockstar. Lakini ukiacha hapo, ukienda sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mfupi uliopita, Aslay ameshare ofisi yake mpya, nikimaanisha studio ambayo anaimiliki yeye mwenyewe. Ameshare picha na video fupi ikionyesha mazingira ya studio jinsi yalivyo. Alafu baada ya kuposti studio hii kwenye caption, Aslay ameandika, ukubwa wa Mungu haufanani na kitu chochote ndugu zangu, na hii ndio ofisi yangu, ni studio yangu kabisa, mnakaribishwa mfungue makao yenu. Alafu mwisho ameweka kimoji cha mkono na kimoji cha njiwa. Kwa hiyo Aslay ameshare ofisi yake mpya kabisa na amekaribisha wasanii kwenda kufungua makao, kimaanisha kwenda kurekodi kazi. Nimeona wastaa wengi sana hapa wamekuja kumpongeza Aslay kwa hiki ambacho amekifanya. Ukimya wake umekuwa na maana kubwa sana. Nimeona Shilole amekuja kuandika hongera sana sana, Petimane ameandika twende kazi mweupe, lakini pia nimeona Kitale hapa ameandika Mungu kwanza, na watu kibao wamempongeza Aslay kwa hatua hii kubwa ambayo ameonyesha hapa kufungua ofisi yake. Naamini kuna mengi ambayo yanakuja kwa Aslay. Baada ya kuwa kimya, tunaona amekuja na makubwa. Kwanza kufanya kazi na Rockstar, lakini pia kuonyesha studio yake mpya ambayo anaimiliki mwenyewe. Na ukiangalia mazingira ya ofisi hii ni mazuri kweli kweli hapa. Imetulia ya kijanja, na mwisho amekaribisha wasanii wenzake kwenda kufungua makoo, kwenda kuandaa kazi kwenye ofisi mpya ya Aslay. Hongera sana kwa Aslay kwa hiki ambacho umekifanya hapa, kufungua studio yako mwenyewe. Niambie wewe shabiki wa muziki wa Aslay, lakini pia shabiki wa muziki mzuri, una lipi la kumwambia Aslay kwa hiki ambacho amekifanya hapa? Tuambie maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.